Twende moja kwa moja kitabu chetu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura yetu ile ya kwanza mstari wa 26 ndiyo ambao tunaona hapa neno kuu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Na ndiyo msingi wa somo letu tunasema, badili jinsi unavyoweza kufikiri ili uweze kumiliki na kutawala. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ili aweze kwenda kutawala. Na Biblia inaelezea wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haleluya, haleluya. Kwa tunaona Biblia inapoanza kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa inazungumzia ile mamlaka au uwezo ambao Mungu alikuwa ameuachilia ndani ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu anapoumbwa anapewa uwezo, anapewa jukumu la kwenda kumiliki na kutawala. Sura ya Mwanzo mstari wa 26, sura ya Mwanzo sura ya kwanza sura ya 26 anasema wakatawale, wakatawale ndege wa angani, wakatawale wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu amepewa uwezo wa kutawala vitu vyote ambavyo viko hapa duniani. Lakini tunasema ukabadili, badili jinsi unavyoweza kufikiria ili uweze kumiliki na kutawala. Kwa nini tunasema ukabadilishe jinsi ambavyo unavyofikiri ili uweze kumiliki na kutawala? Mwanadamu alipoumbwa mara ya kwanza, kabla ya dhambi haijaingia, kabla ya dhambi haijamtawala mwanadamu, mwanadamu alifikiri, alitenda sawasawa na Mungu alivyofikiri. Lakini shida iliingia siku ambayo mwanadamu alimwasi Mungu. Na tunaona baada ya Adam kumtii Shetani na kumwasi Mungu, tunaona shida ikaingia, mwanadamu akaanza kufuata mifumo mitano ya fahamu. Haleluya, haleluya. Warumi anasema ile Warumi sura ile ya 8 mstari wa 6 hadi wa 8 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Na hapa anapozungumzia nia ya mwili anazungumzia ile hali ya kutegemea viungo vya macho, pua, masikio katika kufanya maamuzi. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, maana yake haitii neno la Mungu, wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Maana yake wale wanaofuata, wale ambao wanafanya maamuzi katika mazingira, katika hali ambazo zinaonekana, hawa hawawezi kumpendeza Mungu, au hawa hawawezi kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kitabu chetu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 17. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Nataka tuangalie hapo Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
Ganzi wanajitia katika mambo, sorry, nitarudia mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu ya mioyo yao. Paulo anazungumza na kanisa, anawaambia watu kuanzia sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda. Mataifa wanaenendaje? Twende kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa Mithali sura ya 23 mstari wa 4. Mithali 23 mstari wa 4, tuangalie mataifa wanavyoenenda. Anasema usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Paulo anarudi anaongea na Wakristo. Watu hawa ni watu ambao wamesikia, wamefundishwa na wamemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Paulo anawaambia kwamba kuanzia leo msienende kama mataifa wanavyoenenda. Anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao. Mataifa wanaenenda katika ubatili wa nia zao. Kwa maana nyingine, Paulo anasema kuanzia leo mbadilike, kuanzia leo muache kufanya mnachokifanya, kwa sababu jambo ambalo mnalifanya halina tofauti na hawa mataifa. Kuanzia leo, nyie ambaye mnamjua Mungu, nyie ambaye mmemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, mgeukieni Kristo. Paulo ameona nini ndani ya kanisa la Efeso? Amekutana na watu ambao wanatumia akili nyingi, wanatumia mipango ya kibinadamu kutafuta mafanikio na kuyafanya yale ambayo wanafikiria yanaweza kuleta mabadiliko au maendeleo katika maisha yao. Ndiyo maana Warumi anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Hamna amani, hamna furaha, hamna mafanikio kwa sababu mnatumia akili nyingi, mmefuata ubatili wa nia zenu ili tuweze kumiliki, ili tuweze kutawala, ili tuweze kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Lazima tubadilishe mfumo wa ufahamu wetu. Nataka uone kitu kimoja, mfumo ambao au lango ambalo shetani anatumia kubadilisha akili yako, kubadilisha matendo yako, kubadilisha hatima yako ni moyo wako. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo ndimo kwenye chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ambacho unakipa nafasi, aidha kukisikiliza, aidha kukiangalia, aidha kukitafakari, hiki kinaingia ndani moja kwa moja katika moyo wako, na kinapoingia katika moyo wako kinakuwa na nguvu ya kubadilisha akili yako, ya kubadilisha maamuzi yako, ya kubadilisha mtazamo wako, ya kubadilisha kile ambacho unakifanya. Na kikibadilisha fikra na mawazo yako, kinabadilisha hatima ya maisha yako. Mungu ametuweka hapa duniani tuweze kutawala mazingira, tuweze kutawala uchumi, tuweze kutawala kila kinachoonekana. Lakini ili tuweze kutawala inategemea tunatoa nafasi gani katika mioyo yetu, katika mambo ambayo tunayapitia. Ukiapa nafasi asilimia kubwa katika maisha yako, vina uwezo mkubwa vya kubadilisha hatima ya maisha yako. Haleluya.
Ukiangalia sana sinema ambazo nazungumzia habari ya uchungu, habari ya vita, habari ya uharibifu, matokeo yake unaanza kujenga hofu, matokeo yake unaanza kupata depression. Nakumbuka miaka ya nyuma wakati sinema za kutoka Nigeria zilipoingia Tanzania miaka ya 95, 96 na kuendelea, na zilipoanza kuzungumzia habari ya uchawi ndani ya makanisa, makanisa mengi yaliyumba kwa sababu watu wengi walikuwa wanakamatana uchawi ndani ya makanisa. Kwa nini? Kwa sababu watu walizipa nafasi, walitumia muda mwingi kuangalia sinema za Kinigeria ambazo zinazungumzia nguvu ya ushirikina ndani ya kanisa, na watu wakajengewa hofu, na watu wakaanza kuwalebo watu kwa walivyoonekana, walivyotembea, walivyovaa, na kuwasema hawa ni maagent wa shetani. Hatuwezi kumtambua agent kwa jinsi anavyovaa, hatuwezi kumtambua agent kwa jinsi anavyoongea, hatuwezi kumtambua agent wa shetani kwa jinsi ambavyo anavyokaa. Tunamtambua agent wa shetani kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, sio kwa kuongozwa na macho au na akili au na yale ambayo tumeyaona na kuyafananisha katika sinema au katika tamthilia zote zile. Haleluya, haleluya! Kwa yale ambayo unayapa nafasi yana uwezo ya kuzuia hatima njema ambayo Mungu ameikusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili, yale ambayo macho yanaangalia, yale ambayo akili tunaipa nafasi, mara nyingi inaweza kutupotosha na kutupeleka kule ambako sio mapenzi ya Mungu. Lakini nia ya Mungu tunaijua kwa kulifuata neno lake, kwa kulisikiza neno lake, kwa kusoma neno hili, ndiyo ambayo linaweza kujenga hatima ya maisha yetu. Haleluya. Mithali 23 anasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Kuna watu ambao wanatumia kila aina ya ujanja na kila aina ya njia ili waweze kupata utajiri. Maana yake nini? Wanatumia kila aina na mbinu ambazo watu wasiomjua Mungu wanazitumia ili waweze kufanikiwa. Kwa tunaona watu leo, tunaona kwenye taarifa mbalimbali za habari, watu wanakatwa viungo. Tuliona miaka ya nyuma habari za albino, lakini yote haya ni mipango na mifumo mibaya ya adui shetani ambayo ameruhusu, watu wameruhusu imeingia ndani yao, na wao wakapokea, na wao wakaamini kwamba hauwezi kutajirika, lazima ukatoe kafara. Nataka nikwambie, yuko Mungu, yeye atupae nguvu na uwezo na maarifa ya kuwa matajiri. Yeye atupae nguvu na maarifa ya kufanikiwa. Haleluya, haleluya. Wanadamu wanatumia kila njia, na wengine imegharimu maisha yao, imegharimu familia, imegharimu hata ndoa zao kwa sababu ya kutafuta utajiri. Wametumia njia mbalimbali za kibinadamu. Walienda kwa watu, labda waliona mtu mwingine amefanikiwa, wengine wakawadanganya, wakamwambia toa, mtoe mama yako kafara, mtoe mwanao kafara, mtoe mtoto wako, toa familia yako, toa hiki. Na wao kwa sababu ya ujinga, Biblia inasema kwa sababu ya giza ambalo liko ndani yao, wakafuata, wakateketeza familia zao, na wengine wameishia bila kufanikiwa. Asubuhi ya leo nataka nikwambie wewe ambao unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, yuko Yesu ambaye anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Haendi kwa Baba ila kupitia mimi. Yeye ndiye njia, kweli, yeye ndiye njia ya mafanikio, yeye ndiye njia ya baraka, yeye ndiyo njia ya uzima, yeye ndiyo njia ya uweza. Ukimgeukia Yesu na ukimwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha hatima ya maisha yako. Haijalishi watu wamekwambia nini, haijalishi umepitia wapi, haijalishi mazingira yako yakoje, lakini yeye anaweza kukutoa katika biashara ambayo umeanza na mtaji wa shilingi 1,000 mpaka kuwa milionea. Haleluya, haleluya. Inategemea ni kitu gani ambacho unakipa nafasi kukisikiliza. Anza leo kulipa nafasi neno la Mungu. Anza leo kulipa nafasi neno la Mungu katika maisha yako. Tumia muda mwingi kusoma neno, tumia muda mwingi kuomba, tumia muda mwingi kumtafakari Mungu, na yeye ni mwaminifu, atasema na wewe, atakuhudumia na atafanya kila njia katika maisha yako. Haleluya. Mstari wa 7, twende Mithali ile 23, twende mstari wa 7 pale, tuangalie baadhi ya mambo. Tumeumbwa tukatawale, tumeumbwa tukamiliki. Kila kitu chema Mungu anataka kiwe sehemu ya maisha yetu. Lakini Wakristo wengi tumetumia muda mwingi aidha kuwasikiliza watu walioshindwa, watu waliokata tamaa, watu waliopoteza mwelekeo, watu ambao hawana mwelekeo. Tumewapa muda mwingi kuwasikiliza, na hatimaye roho ya hofu, mashaka na kushindwa vikaumbika ndani yetu. Tukaanza kuona haiwezekani, tukaanza kuona maisha magumu, tukaanza kuona bila kuwa na rafiki, bila kuwa na ndugu hauwezi kupata ajira. Tukaona kwamba hauwezi kuanza na mtaji mdogo ukaweza kufanikiwa na kusonga mbele. Nataka nikwambie, huo ni uongo wa shetani. Unaweza kuanza hapo ulipo na Mungu akakubariki, akazidisha maisha yako. Anasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ni matokeo ya kile ambacho umekipa nafasi. Ndugu mtazamaji au msikilizaji, popote pale ulipo, kile ambacho umekipa nafasi kimekutengeneza kuwa jinsi ulivyo. Kama umeapa nafasi mawazo ya kushindwa, mawazo ya kwamba haiwezekani, wewe ni matokeo ya haiwezekani. Lakini kama umelipa nafasi neno la Mungu katika maisha yako, wewe utakuwa matokeo ya kila jambo, ya kila kazi, ya kila biashara, ya kila mahusiano. Chochote ambacho unakifanya lazima kitafanikiwa, kwa sababu neno la Mungu limekuwa ndiyo ngao na kimbilio ya maisha yako. Twende mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, usiseme masikioni mwa wapumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako. Anasema usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana yake usijenge shirika na mpumbavu, sababu mpumbavu hata umwambie vipi hawezi kuelewa, atatumia nguvu nyingi kukurudisha nyuma. Anasema mstari ule wa B, maana atadharau hekima ya maneno yako. Mpumbavu anasema hakuna Mungu moyoni mwake. Maana yake hata umwambieje lile neno la Mungu yeye hawezi kuliamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze muda kumwambia mtu kile ambacho asichokiona. Wewe ambaye unamwamini Mungu, una kitu ambacho unakiona, anza kufanyia kazi. Yeye atakufuata kule ambako wewe tayari umeshaanza. Lakini ukitumia muda mwingi kumshawishi mpumbavu, hawezi kukuelewa. Matokeo yake atakurudisha katika upumbavu wake. Mstari wa 12 anasema, elekeza moyo wako Kusikiliza mafundisho. Tunasema ili uweze kumiliki na kutawala, elekeza moyo wako. Na tunaona lango la kuelekea moyoni, lango la moyo ni macho, lango la moyo ni masikio, lango la moyo ni pua, lango la moyo ni ile mifumo mitano ya fahamu. Hiyo ndiyo lango la moyo. Halo, haleluya. Anasema elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho. Unaposikiliza neno la Mungu, unafungua mlango kwenye moyo wako, imani inaanza kuumbika, ujasiri unaanza kuumbika, jambo la kiungu linaanza kuumbika. Lakini leo watu wanatumia muda mwingi kuwasikiliza majirani, kuwasikiliza marafiki, kuwasikiliza mashoga, watu ambao hawana Mungu, watu ambao wameshindwa. Hawa watu watakuzuia kukupeleka katika hatima ya kumiliki na kutawala ambayo Kristo amekusudia toka siku ambayo ulipoumbwa. Haleluya. Chagua leo, anza kusoma neno. Chagua leo kujenga ushirika na Mungu kwa njia ya kusoma neno. Mstari ule wa 12 anasema elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Yape maarifa, toa moyo wako, toa nafasi kwenye moyo wako kusikiliza maarifa ya neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho kitakutoa hapo zaidi ya maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalaumu watu wote, unaweza ukamlaumu rais, unaweza ukalaumu serikali, lakini wewe unafanya nini kutoka hapo ulipo katika maisha yako? Naomba usimame. Sikia nikwambie, leo Wakristo wengi wameingia kwenye shida kubwa ambayo hawajawahi kutokea katika historia ya kanisa. Jinsi ya kufanya fahamu zetu zifanye kazi katika utaratibu wa maisha ya Ukristo ni shida kubwa mno. Wakristo wengi wanaweza kuomba na kusifu, lakini hawawezi kufikiri kama Kristo anaweza kufikiri. Wakristo wengi wanaweza kuamini, lakini hawawezi kuamini kwamba Mungu anaweza kuwabariki wakawa matajiri. Watu wengi wanaweza kuamini habari ya mambo mengine, lakini hawawezi kuamini habari ya utajiri, kwamba Kristo anaweza akafungua milango, wanaweza wakabarikiwa na kuwa washindi. Haleluya. Wakristo wengi wanaweza kuomba na kusifu, hawawezi kufikiri kama Kristo anavyofikiri. Maana yake kufikiri sawasawa na neno la Mungu linatokana yeye afikiri na jinsi ya kufanya maamuzi ya maisha katika neno lake. Kwa hiyo ili uweze kufikiria sawasawa na neno la Mungu, ni sawasawa uweze kulipa neno la Mungu nafasi na uweze kutembea sawasawa na neno linavyofikiria. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nahitaji msaada wako,
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nahitaji msaada wako,
ukatawale maisha yangu.
ukatawale maisha yangu.
Nimetambua kuanzia leo nimekusudiwa nikatawale na kumiliki kila kona ya maisha yangu.
Nimetambua kuanzia leo nimekusudiwa nikatawale na kumiliki kila kona ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu ninakataa kila roho ya hofu, mashaka, kushindwa katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu ninakataa kila roho ya hofu, mashaka, kushindwa katika maisha yangu.
Kuanzia leo nimetambua mimi ni mmiliki, mimi ni mtawala, ni mimi ni mtawala katika maisha haya.
Kuanzia leo nimetambua mimi ni mmiliki, mimi ni mtawala, mimi ni mtawala katika maisha yangu.
Katika jina Yesu, katika jina Yesu nahitaji roho ya ujasiri ya kutawala na kumiliki uchumi, biashara, ndoa, eneo langu la kazi.
Katika jina la katika jina la Yesu ninahitaji roho ya ujasiri ya kutawala na kumiliki uchumi, biashara, ndoa, eneo langu la kazi.
Kuanzia leo Roho Mtakatifu, tawala pamoja na mimi.
Kuanzia leo Roho Mtakatifu, tawala pamoja na mimi.
Twende mbele za Bwana, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika uwezo na nguvu zako, Baba, katika uwezo na rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninabomoa
Na kutukuza peke yako Mungu mwenye nguvu, Jehova Shammah. Kila nguvu. Nahitaji neema na nguvu.
Yesu Kristo. Baba, ninakuadhimisha kwa ajili ya wema wako. Baba, ninakuadhimisha kwa ajili ya rehema zako. Endelea kuomba, sikie kimya. Endelea kuomba, sikie kimya. Endelea kuomba, sikie kimya. Endelea kuomba, sikie kimya. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu. Wewe unanitazama hapo ulipo, mwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji kutawala.
Tawala Jehova, tawala Bwana wa mabwana, achilia nguvu na uweza wako.
Mwambie Roho Mtakatifu, ninakataa kila vizuizi, kataa kila roho za hofu, kataa mashaka, kataa roho za hofu, kataa kila maneno ulioambiwa hauwezi kutawala, hauwezi kumiliki.
Nahitaji neema yako Bwana, nakataa roho za kushindwa, roho za kukata tamaa katika jina la Yesu. Nakataa na kuziharibu, maana zina mamlaka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kataa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Roho za kukata tamaa, roho za umaskini naziharibu katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana hapo ulipo, mwambie Bwana hapo ulipo, mwambie Bwana hapo ulipo.
Roho za kushindwa nakataa na kutoka maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe unaonitazama, wewe unaoniangalia, unayefuatilia ibada hii, Roho Mtakatifu na akutoe kwenye maangamizi, na akutoe kwenye vifungo, na akutoe kwenye uharibifu, na akutoe katika jina la Yesu,
Roho za kutoshindwa naziharibu na kuikataa katika jina la Yesu. Roho za kujiona mnyonge nazikataa na kuziharibu Yesu Mwanazari hai.
katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu,
Tawala Jehova, tawala Mfalme, tawala Jehova, tawala Mungu mtakatifu, tawala Mungu wa mbinguni, tawala Bwana mabwana, tawala Mfalme.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nyosha mkono. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni katika uweza na nguvu zako, ninaomba pamoja na wale ambao wako majumbani mwao wanayetufuatilia mchana wa leo, katika jina la Yesu, kila roho za hofu, roho za mashaka ambazo zimewafunga muda mrefu, kuanzia leo fahamu zao zikatiwe nuru, fahamu zao zikafanywa upya, wakaone sawasawa na neno lako. Ile roho ya usingizi inayowazuia kusoma neno, inayowazuia kuomba, ninaikemea katika jina la Yesu. Bali Roho Mtakatifu ukafanya upya akili zao, wakaone, wakatende sawasawa na makusudi yao. Ninatamka Bwana majira mapya ya kutawala na kumiliki. Kama unaamini sema amen.